Bwana, tunaambiwa kwamba kumbe kuna mambo matano ambayo yamesababisha Clatous Chota Chama kurejea Msimbazi, na mambo yenyewe nimeyapata na nataka nikusogezee kama ifuatavyo. Kumbuka hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Tunasema amerudi na ndivyo ama ndiyo kauli unaweza kuitumia kwa sasa baada ya Simba kumrejesha kiungo wake Clatous Chota Chama, mwite Triple C, aliyekuwa anakipigia RS ya Berkane. Sasa tunaambiwa kuna mambo matano ambayo amefanya Chama arudi pale Msimbazi. Jambo la kwanza ni kuongeza ushindani, ambapo ni jambo la kwanza analotakiwa kufanya mchezaji anaposajiliwa ili ama ni kuweza kusaidia timu kufika malengo waliojiwekea kabla ya msimu kuanza. Hakuna shaka juu ya uwezo wake kuanzia kufunga na kutengeneza nafasi za mabao kwa wengine, jambo ambalo alishalionyesha msimu uliopita akihusika katika mabao 23 ya timu yake huku akifunga 8 na asisti 15. Lakini jambo la pili ni kuziba pengo. Sasa wakati Chama anaondoka Simba, nafasi yake ilikuwa inaonekana wazi, huku baadhi ya wachezaji waliosajiliwa kama mbadala wake wakionekana kuvaa viatu vikubwa vilivyowashinda. Winga Pape Ousmane Sakho anaonekana kuwa kwenye kiwango bora na urejeo wake utaendelea kuleta matunda kwa klabu hiyo katika safari ya kutetea kombe la ligi kuu bara na shirikisho pia Azam. Lakini jambo la tatu ni kuongeza mvuto. Msimu uliomalizika ligi kuu bara ilikuwa na mvuto wa aina yake, jambo ambalo liliwashawishi mashabiki wengi kwenda kuangalia mpira uwanjani na wengine kutazama kupitia runinga. Sasa jambo la nne ni ligi kufuatiliwa zaidi. Katika misimu minne iliyopita ligi kuu bara imepita hatua ama imepiga hatua kubwa na ikipata nafasi nne za ushawishi wa timu kwenye michuano mikubwa ya soka barani Afrika kwa ngazi ya klabu. Mafanikio hayo hayakuja kwa bahati mbaya, bali yametokana na ushindani ubora wa timu na wachezaji ambao ndio wahusika wakuu uwanjani. Kurudi kwake tena kutaifanya ligi kuendelea kuangaliwa zaidi kutokana na kiwango alichoonyesha kwa misimu iliyopita. Lakini jambo la tano ni kuburudisha. Ubora wa mchezaji pamoja na vituko mbalimbali vya ndani na nje ya uwanja ndivyo ama ndio burudani kubwa ambazo mashabiki wengi wa soka hupenda kuona. Burudani hizo zilikuwa zinaongozwa na Chama ambaye kiwango chake kilikuwa burudani tosha kwa mashabiki, sio kwa Simba tu ambao hushabikia, la hasha, bali hata wale wapinzani wao wakubwa Yanga walifanya soka litazamwe na kushangiliwa vizuri. Mimi niseme sina la ziada. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetufuatilia Instagram, asante pia ambaye umetufuatilia YouTube. Sina la ziada Facebook kule. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.